If there's something you wanna do, just do it. Don't let your mm. If there's someone you wanna talk to, talk to him. Who knows? Mm.
Enza.
Mm.
Kwani unalala?
Ah, nilikuwa napumzika tu.
Na hii ni nini inafanyika hapa?
Ya tokisalimia hata watu yawa.
Usalimia na nimeshaona danger hapo.
Denja gani?
Wapi nini hiyo? Mbona umetoa hii nini? Mbona wewe umetoa hii nini kitu ya kufunika kitanda ya Arsenal?
Nimetoa nini? Hiyo kitu sipendi.
Upendi aje jina nani hiyo ni timu yangu ya Arsenal? Uone nguo yangu ni Arsenal. I breathe Arsenal, I eat Arsenal.
Ah, mbekna gia breathe Arsenal. Ngo seat moja ya Arsenal.
Mbona unaweka hii siti ya Masai hapa na kuna Arsenal? Wapi Arsenal?
Napenda hii ndio napenda.
Hebu weka Arsenal on top bwana. Arsenal on top. Kama si Arsenal usiniletee hiyo mchezo yako.
Arsenal nimetoa, nimechoka na hiyo seat moja kwa kitanda.
Wewe unadhani hiyo vitu tunakula hapa si ni kubet? Wakati Arsenal nimefunika nayo na hii kitanda lazima ni win game. Wewe unakuja kuleta vitu za
Ah ah. Nyathi una betting na hujai win.
Hebu weka kitu ya Arsenal hapa.
Ah ah, hiyo kitu ya Arsenal hairudi hapa.
Enda utafute mattress yako weka hizi vitu unaweka hapo.
Sasa kitu moja.
Weka Arsenal on top of the bed. Mimi sipendi hiyo mchezo. Weka Arsenal on the top of the bed.
Yawa, tomato unataka Arsenal ilikuwa on top, ilikuwa chafu, ilikuwa chafu.
Weka Arsenal juu ya kitanda. Ilikuwa chafu aje?
Nimeiosha.
Unataka nilale uwanja yenye sio yangu?
Kwani hii ni uwanja ya nani?
Weka nalala wa Emirate. Weka Arsenal.
Hii ni uwanja ya nani? Hii uwanja ni ya nani?
Nani amekupatia ruhusa ya kuniweka leso ya Masai hapa?
Hii si ni uwanja ya Masai?
Leta city ya Arsenal hapa. Wewe unadhani ni mchezo?
Eh, hiyo kitu inaka nimeosha.
It is in blood. Usidhani ni mchezo wewe.
Eh.
The big question tonight, hiyo Arsenal zilitoka kama nimetengeneza hii nyumba zilikushinda kupanga.
Hiyo kitu haikai smart.
Kwenda huko.
Hiyo sita haikai smart. Si utafute hata kala mzuri basi, hata kama ni Arsenal.
Kala mzuri aje?
Ungetafuta hata maroon. Wewe unakuja na red. Kwani Arsenal ni red? Nyinyi ni red.
Sisi sio red. Arsenal ndio weke kwa hii kitanda. Inanipatia motisha. Hata kama tuja win but nimelala hapo.
Hapana, mimi inanitolea moral kabisa.
Niweke Arsenal kwa hii kitanda. Inakutolea kwa nini?
Inanitolea moral
Wakati hata uweke city ya white, moral gani unakuanga nayo kwa kitanda?
inanitolea morali ya kulala kweli kweli.
Usiniletee mdomo.
Mi siwezi. Hiyo Arsenal siwezi.
Kama huwezi toka kwa hii nyumba.
Kama hiyo Arsenal lazima iwekwe hapa, mi nitakuachia tu kitanda.
Eh. Si uwache ulale huko. Si uwache. Kwani nini unaleta kwa hii kitanda?
I cannot share. I cannot share that nini hapa.
Hata hiyo kazi ya kitanda siku hizi hata ufanyi.
Sifanyi nini?
Eh.
Sifanyi nini? Sifanyi nini uone?
Si heri uende ulale huko.
Sifanyi nini?
Usiniletee hiyo mdomo yako mimi.
Sifanyi nini? Rudia nisikie.
Nanunua vitu zangu mimi ndio napanga parade ya maisha yangu. Kama maisha yako huwezi panga na mimi, you go to hell.
Maisha yako ni maisha yangu, Wuodwa.
Acha kuniletea.
Tuna share maisha kwa hii nyumba.
Your breathing system is not my breathing. What you do is not what my do.
Eh, ndio lakini kitanda tuna
You better do the do and bring back that seat. I don't want to see it. I don't want to see it. Bring the seat. Mimi nimekuambia na ya mwisho.
hiyo seat ni baridi, nimeosha.
Wewe unadhani hiyo seat ni pesa ngapi? Ama unaweza seat ya timu?
Sijui 150.
Usaona unaona jezi ya nguo ni pesa ngapi?
Seat ya 150 bob.
Acha kuniletea mdomo bwana.
Umekazana hapo ni seat ya
Seat yenye imechorwa mpaka logo ya Arsenal. Alafu unatoa unaweka na Wacha kuniletea hiyo mzale mu bwana.
hiyo seat ulichokuwa Gikomba nani ajui second hand 75 hata si 150. 75 bob ndio umekazana hiyo seat.
What do you think you are? You want to nini? Unataka kuchafua hii nyumba na ulitoka?
Mimi siwezi share kitanda na hiyo seat.
Wacha kuniletea bwana.
Siwezi share ati Arsenal on top. Which top?
Arsenal inanipongeza moral hata tukilala na wewe hapa.
Top ya nani? Morali ya nini? Morali ya umelala kwa hiyo Arsenal mara ngapi na una moral?
Hapa na Arsenal acha kuniletea. Eh.
Eh.
Arsenal ndio uniongeza speed ya mapenzi.
Mbekna wuodwa.
Usiniletee hiyo michezo yako.
Kama utarudi bila speed rudi tu. Mimi siwezi rudia hiyo kitu.
Siwezi lala kwa hii kitu umetandika hapa, madam.
Kama huwezi lala enda ulale kwa kiti.
Lencer. Uko na madharau?
Kama huwezi lala kwa hii kitu nimetandika, kiti direct.
Unamea pembe. Unamea pembe. Unamea kila kitu mdogo mdogo. Nyuma usamea sahii ni pembe unamea.
Wacha kunipigia nduru na vitu na mea wuodwa.
Imebaki magoti.
Ni wacha kunipigia nduru na vitu na mea.
Endelea kumea.
Na baba
Kifua iko sawa, nyuma iko sawa, sahii ni kumea pembe.
Ati Arsenal on.
Akili pia jaribu mea. Ndio watu waishi vizuri.
Akili ni imemea ndio maana nimetoa hiyo Arsenal on top.
Unatoa kwa nini?
I don't feel.
Unatoa hiyo Arsenal kwa nini?
Arsenal inanitolea moral ya kulala.
Morale gani inakutolea?
Siwezi lala na amani kwa nyumba yangu.
Sasa kuniletea mdomo mimi.
Siwezi lala na amani ya Yesu. Nyathiwa mbeke.
Watu wanaoana unaolala na mani ya Yesu gani?
Don't float my heart.
Hakuna hati na vulota hapo.
Don't. Ati Arsenal City yenye inakaa ya mganga. Si ungetafuta kala ingine hata kama ni Arsenal. Kala smart, a soothing color.
Hiyo ni kala Flying Emirate kama hujui sex, nini English.
Hata hii yako iko na white. Si ungetafuta yenye hata iko na white.
Hiyo ni kala ya Arsenal. Mimi nalala kwa Arsenal. Hiyo ni timu yangu. Kila kitu sahihi inavyokuwa kwa Arsenal. Ni pesa ndio sijapata. Nafaa kuchora hapa Arsenal yote. Hata hii t-shirt ya black ni Arsenal. Wewe unakuja kutoa Arsenal ati na kuonyesha nini?
Kama t-shirt ni black na ni Arsenal, mbona si tunachagua ya red?
Acha kuniletea mdomo mimi.
Kwani hapa ni red sea?
Mimi ndio najua game nataka kucheza kwa kitanda ya Arsenal. Game ya chini. Game ya chini kabisa, carpet. Alafu unakuja kutandika hapo nini? Kesho kesho ati bwanangu hajui game.
Chunya
Kesho hajui game. Acha kuniletea mdomo.
umelala kwa hiyo Arsenal mara ngapi na hiyo game ya chini?
Hiyo game si ndio imekumaintain hapo, hiyo game ya chini ya Arsenal. Oh. Acha kutoa vitu zote, ukiona kitu nimeweka hao achana nayo.
Oh! Marie.
Wacha kuleta hiyo mdomo yako na mpango zako zenye hazina maana.
Mimi nimeitoa.
Eh.
I can't tolerate.
Utairudisha ama uende ulale huko kwa ndugu yako.
Wapi? Niende nilale kwa ndugu yako wapi?
Hiyo kitu kidogo itakurudisha kwenyu.
Oh, yaware.
Haya, hiyo kitu kidogo mtarivasi nayo hata ile mbuzi nilileta. Wewe unacheza na mimi.
Mbuzi ilikufa, uodwa mbuzi kiwete
Hata kama ile kofa tunajua bei yake na nawaambia mnapiga hesabu. Ile kofa mulitupa, mulitupa.
ilikuwa pesa ngapi mbuzi kiwete? Mbwa ndo ambao ndio alikula hiyo kitu.
Oh. Na mtoto yake.
Mtoto yake alikufa na stress juu mamake alimwacha yatima.
Acha kuniletea mdomo bwana. Hiyo story ya kukon mtu ati ya kulipia mahari alafu unaanza kuleta mdomo hapa.
Na si wewe ndio ulipeleka mbuzi mgonjwa kiwete yawa.
Acha kuniletea mchezo. Acha kuniletea mchezo mimi.
Unaniaibisha na mbuzi ati umeleta mahari, umepanua mdomo unakula na mbuzi moja ya kiwete.
Kiwete gani?
Hata huna aibu.
Hiyo kuku mbili mulichinja hapo na nikawacha pesa ngapi hapo?
Wewe unajua kuku ni pesa ngapi? Kuku mbili ni pesa ngapi?
I regret marry you. I regret marry you. Eh? That is fallacy of the highest order. Ufala. Kazi yako ni me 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 hapo. Kama kitu kuna kitu unajua.
Acha kunipigia nduru uodwa.
Hakuna duru napiga hapo. Tafuta hiyo situ weke hapo.
Hiyo si sirudishi.
I don't want to see it. Bring Arsenal on top. Nimesema na sitarudia.
Hiyo si sirudishi hapa.
Weka hiyo city ya Arsenal hapa.
Haya. Kama hiyo ndio itakuwa hiyo seat ni baridi.
Weka hiyo city ya Arsenal hapa. Utabaki unmarried. Utabaki unmarried.
Wacha kunipoint hivyo parie.
Haya.
Wacha kuninyeshea mkono vidole.
Nacheza. Unadhani mimi ni yule Odieze wa 2024?
Wacha kuninyeshea vidole.
Eh, sasa hii nimechangamuka.
Haya.
Eh, magali time wenye wanatamani tu hii life. Hautashangaa.
Magalde mgani?
Oh.
Magalde mgani mwenye anaweza ishi?
Masore, masore, masore. Wenye wanatamani hiyo life unaishi. Masore. Acha kucheka cheka hapo wewe.
Ati masori. Mimi ndio ungejua watu wa Range Rover wanafuata nyuma yangu nikitoka market.
Unaambiwangwa tu. Hakuna kitu wanajua.
Watu wa Tesla.
Hao ni watu wanaenda Bama kuonja nyama na kuenda kwa kazi tama ingine.
Watu wa Tesla.
Mimi nasema watu wanataka marriage.
Jeep. Juzi si mtu wa Jeep amesimama hapa.
Wewe unajua Jeep. Vitz ndio unajua Jeep.
Si Vitz, Jeep, Jeep.
Jeep inaweza kuja hapa kwa kijiji ama akili yako haina brain.
Ah, nilikuwa nimeenda kwa supermarket.
Unaenda supermarket badala ya kununua vitu, wanawake wenzako wanaendesha magari zao, wewe unaona kwa ya wanaume.
Na ndio mimi nitaanza kuendesha yangu very soon.
Kwenda huko. Uendeshe wapi?
Hey.
Nadhani kuosha nguo isili 150 150 ninanunua gari.
Huyo mtu wa Jeep alisema naweza ninunulia yangu. Nilikataa tu juu yako.
Hakuna.
Mimi favor nimefanya juu ya favor nimekufanyia tu.
Timu onja onja. Hakuna mahali mtapelekana nao, hao ni watu wameoa. Unanigambia?
Nitakuwa second wife.
Eh, second wife gani? Kama secondary and secondary school ndio hukufika, second wife utafika.
Na mimi na ukumbuke wewe ndio ulinitoa shule.
Nimekutoa shule mimi ni time.
Ulipata kama naenda class 7.
Mimi ni lunch time ndio nikutoe shule.
Ulinipata kama naenda class 7.
Kwenda huko bwana.
Wewe ndio ulinitoa shule ukajifanya
Unabishana na watu na kitu kidogo, hata mtu akifikiria huko nje nadhani Odiera alioa nini. Mwanamke mdomo pere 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 na hezi fikiria. Sasa hii ulienda ushago nyumba nimebadilisha, ona huku wewe unajua hata unaweza pangwa hivi.
hakuna nyumba yenye umebadilisha. Hiyo nyumba ulibadilisha ndio uibe pesa yangu ya chama yenye nilikuwa nimeweka hapa.
Pesa gani ya chama? Pesa gani ya chama?
Usidhani sijui ulichukua hiyo pesa yangu.
Look at this one bana. Wewe unaongea saa ngapi?
Usidhani sijui.
Unaongea saa ngapi?
Hey, juzi nimesikia umespoil watu kwa baa, wewe ndio ulikuwa unanunua Tusker.
Sipoile gani? Sipoile gani?
Nimesikia meza imejaa, kuna jina yako, kitu hujawahi fanya.
Acha kuniletea usiniletea mje mdomo bwana. Meza inajaa na jina yangu ni
Jana uliniachia 1000 bob ya kununua matumbo. Pesa usijui umetoa wapi.
Usidhani sijui ulichukua pesa yangu wewe.
Wanawake wanawachiwa 100.
Na siku yenye watakuja hapa wanishike, tunaenda na wewe kwa jela.
Wanaume wenzangu wanawachia mabibi 150. Na wanapiga budget ya kutosha. Ukienda kwa hiyo nyumba, mnakula mpaka muongeze na pudding.
Na wewe si unaacha 70 bob. Wewe si unaacha 70 bob.
Ujui tu budgeting, you don't know budget. Hata best yangu huko kina Mike anaachia bibi 150. Anapiga budget mpaka mnakula.
Akili yenyu ndio ndogo.
Mpaka na pudding.
Akili ndio ndogo.
Hakuna.
Unaacha 150 unarudi unakula kuku, unakula kuku na pudding, hujui zingine zimetoka wapi.
Area akili kwe. Kwani pudding inatoka wapi?
Akili finyo.
Eri akili yangu ni ndogo lakini wewe akili yako haina brain.
Mumu, mumu, mumu.
You don't think beyond a negotiation.
Yaani mtu ameacha 100 na anataka kukula kuku na nyama na
Ni survival, maisha ni ngumu.
pia yeye anararua tu.
Kazi yako ni mdomo tukuuliza nini nakula nini, nakula nini, hujui.
Hutaki kujua nyama imetoka wapi na umeacha 100 ati unakula, leta hiyo nyama hapo pudding.
Hata itoke wapi? Hata Yesu si alitoa samaki mbinguni. Watu waliuliza na 10,000.
Na ndio pia mimi nitakutolea matumbo mbinguni.
Watu 5,000. Sisi wawili niulize mali nyama imetoka. Kama 5,000 ndio wako uliza.
Ati unakuja unarua nyama na umeacha 70 bob.
Don't bring me that syllabus. That is a wrong syllabus before me. Hiyo syllabus uko nayo ni syllabus mbaya. Nirudishie seat ya Arsenal.
Hakuna si tunarudisha kwa kitanda. Kama hutaki kulala kwa kitanda hivi, enda ulale kwa kiti.
Utarudisha hiyo seat. Utarudisha hiyo seat.
Haya.
Ama nitamwaga maji kwa hii mattress. Si mimi nakwambia.
Kia akili yako.
E, akili yangu ndio hiyo.
Na mimi niliambiwa mtu anaweza mwaga maji kwa malazi si mwanaume.
E? Ni mwana nani? Ni mwana ya nani?
Wewe si mwanaume, vaa dera, vaa dera.
Si mwana nani? Si ni kitanda yangu? Si ni mattress yangu? Nikimwaga maji siniletee mimi. Mimi usini hakuna normal.
Hiyo si mtu normal. Huyo si mtu normal kabisa.
Are you normal? Wewe uko normal? Ama unadhani ukigrow nyuma yako wewe ni normal?
Hadi akili yako unaweza sema ati unamwaga si maji kwa malazi.
Ndio nione mali unalala unatoa siti ya Arsenal kwa nini?
Sikia akili yako.
Unatoa siti ya Arsenal kwa nini? Don't bring me that competition bwana. Sinilete hiyo fala. That fallacy sinilete.
Yaani sijui unafikiri hakuna yubera, hakuna yubera uodwa.
You better do the do before the do does. Okay. You just talking me yet. You talking me yet. Ukishatoa siti unanitalk yet. Unaniongeleza yet.
Enda ununue ingine kala tofauti. Nunua kala, nunua appealing color.
Wewe uko na bahati. Wewe uko na bahati nafuata mila.
Appealing.
Eti usifukuze bibi, uko na bahati nafuata mila. Mila na desturi. Ungenipata kitambo kama sijui mila. Eh? Enda huku nje.
Mila ndo imekushinda kunifukuza, ama unajua ukinifukuza mwingine atanipata hapa.
Hakuna mwingine, nani atavumilia?
A better version, a better version.
Nimevulia which better person. Sasa wewe ni better.
Utaki niende nikuwe na soft life.
Kuenda huko. Hakuna soft life. Kama hapa ndio soft life yako ya mwisho. Si nilikutoka kutoa kwa rafu na.
Ndio maana utaki nikuache, juu nikikuacha utahangaika wewe.
Nani ahangaike? Nani ahangaike? Nani anakuuliza? Nani anakuuliza? Wewe ukitoka hapo uende choo, ni juu ya nani? Si ni mimi?
Sasa hadi unajua sijui akili yako ndio haina brain. Unasema yangu haina. Akili yako haina brain kabisa. Yaani 70 bob unaachanga hapo unadhani inaweza ninonesha.
Wewe unanitisa mpaka na watu wana drive, madriver wenye Wahindi wametuma wapeleke pesa kwa bank. Unaniambia mtu amenihupi, amenipita na gari hivi.
Hiyo pesa
Wewe unaniambia TG.
Jeep, Jeep. Hey.
Jipi yenye unanitisa na watu wametumwa, peleka hiyo pesa kwa bank. Na jipi madriver. Acha kunitisa bwana.
Hakuna mtu amepeleka pesa kwa bank.
Acha kunitisa.
Mimi nilikutana na huyo mtu kwa supermarket.
Hey, acha kunitisa bwana. I'm telling you the truth. Supermarket ulienda kufanya nini? Kuaibisha tu mtu amekuoa. Unaenda supermarket na una ndururu. Unaenda kusubaa huko kwa sele ya maziwa na una pesa.
Nilienda kununua sukari jioni.
Sukari huwezi nunua hapa kuota.
Haikuwa kuota, ilikuwa sukari, ilikuwa sukari kilo.
Wacha kuniletea bwana. Kila saa kubishana na bibi, kila saa kubishana na bibi, na kubishana na wewe ni.
Na si uache kubishana.
Ndio maana mi I go, mi hii toxic relationship sitaka, nitatafuta msore mwingine, msore ya kweli. Na tunavumilia naye.
Wewe ndio toxic.
Eh.
Wewe ndio toxicity.
Hata ndio maana Mungu bado hajatubariki. Juu anaona mtoto atakuwa kwa toxic relationship. Wewe usipo change, utaona bibi mwingine hapa.
Nipatie pesa niende ni.
Sina, chukua pesa hapo kwa socks yako, chukua hiyo socks yako ya white uuze. Sina.
Hauna pesa na umetoka kazi.
Siniletee hiyo mdomo yako ya kazi.
Si leo ndo ilikuwa siku ya malipo koso?
Sina, wamepostpone mpaka mvua Yesu.
Sawa. Aya, sawa.
Si ni sawa?
Sawa. Utapata nakula nyama na ujui imetoka wapi.
Si natoka buchari.
Haya.